Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mtandaoni. Kwenye story iliyopita nimekufahamisha yale yote ambayo yamekuwa kitrend kuanzia Ijumaa ya wiki hii mpaka leo Jumamosi. Sasa ameamua kuweka wazi kwamba yeye na Zuchu hakuna tena mapenzi. Penzi limevunjika na kwa sasa yeye na Zuchu ni kaka na dada. Ameandika hii muda mfupi kutoka sasa ninavyosoma hii posti, ina kama dakika 18 tu kwenye story yake kwamba kwa pamoja na Zuhura tunaomba tuwataarifu ya kwamba kwa sasa sisi ni dada na kaka, si wapenzi kama ilivyokuwa ikidhaniwa ama wengine kujua. Mnaruhusiwa wachumba na wake ama waume kama tutawaridhia, lakini muwe na vibarua vinavyoeleweka, sio mje kutuchuna, maana hatuhongi hovyo. Hapa chini amemalizia kwa kuandika Lion. So ndo hivyo anasema kwamba yeye na Zuchu sasa hivi ni kaka na dada, na mtu pengine ambaye atajisikia kumchumbia Zuchu anaruhusiwa, lakini uende ukiwa na kazi nzuri, usiende ukiwa hueleweki eleweki, lazima uwe vizuri financially, labda kwa lugha rahisi, nadhani hicho ndo anachokimaanisha. So haya yote yameanza Ijumaa hii baada ya Aaliyah kusema kwamba yeye ni mke wa Nasib, and then haya yakaja kuibua masuala mengine ya Zuchu kuja kusema kwamba yuko single, ni kama amekasirishwa hivi, na akisema kwamba wasimtag kwenye upuuzi wa huyo mwanaume. Huyo mwanaume ni nani? Ni Diamond Platnumz. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba vile ambavyo vilikuwa vinaendelea huko mtandaoni, wengi walikuwa wakiweka picha za Aaliyah na Zuchu, and then picha Aaliyah, Diamond na Zuchu pia. So Zuchu akaamua kuweka wazi kwa kuandika kupitia kwenye akaunti yake ya Snapchat kwamba hataki watu wamtag kwenye upuuzi wa huyo mwanaume, au sio? Na kama itoshi, amefuta kila kitu ambacho kinamhusu yeye na Diamond kwenye peji yake ya Instagram. Na sasa hivi Diamond anakuja kuthibitisha kwamba yeye na Zuchu hakuna tena mapenzi kama ambavyo ilikuwa ikifahamika ama kudhaniwa na watu walio wengi. Kwa sasa yeye na Zuchu ni kaka na dada. Na hapa ametania kidogo akisema kwamba wako tayari kupokea wachumba ambao pengine watataka kuja kumuoa Zuchu, kuja kumchumbia Zuchu, lakini kama wewe ni mwanaume basi uwe vizuri, uende ukiwa na kazi ya kueleweka, sio masuala ya kutegemea uhongwe, hicho kitu hakipo, au sio? So ndio hivyo, imekuwa ghafla. Ndo kwanza Valentine's juzi juzi tu hapa tuliona kuna picha yao moja ilipostiwa huko ikawa inasambaa, wengine wakadhani pengine wamefunga ndoa na nini, kutokana na namna ambavyo pengine walikuwa wamevaa na picha yenyewe mazingira ilivyopigwa na kusambazwa. Lakini ndio hivyo, Valentine's ni siku chache tu zimepita. Leo hii tunazungumza wakisema kwamba Diamond akithibitisha kwamba penzi halipo tena na hakuna masuala haya ya mtu na mpenzi wake, yale yote yamekwisha na sasa hivi ni mtu na dada yake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? And then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.